Fululiza maeneo mengine ambapo wahudumu wa bodaboda katika eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma wamekashifu vikali viongozi ambao wanaeneza uvumi kwamba fedha zilizochangishwa wiki jana zimefujwa. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Duncan Sitima, wahudumu hao wamesema zaidi ya shilingi milioni 3.6 zilizokusanywa zitatumika kuendeleza miradi ya bodaboda ili kuwapiga jeki kiuchumi. Aidha, wameonya vijana dhidi ya kutumia mitandao vibaya kwa kueneza uvumi na badala yake kutumia majukwaa hayo kwa njia inayojenga na yenye manufaa kwa jamii.
Tukajishike chini.
Hii pesa kuanzia kesho iko kwa barabara inakuja. Na ikikuja machairman wa stage, tarajia kuungana na chairman wa wote mtengeneze mradi. Baada ya hii pesa, mheshimiwa mbunge atatembea na ofisi pamoja na machairman wote, tukikaanza kukadiria project zenye mmeweka.
Nashukuru sana kwa sababu kuanzia enzi za kale wakati bodaboda walianzia Malaba ndio wakafika hii Bungoma Kanduyi, hatujawahi kuwa na mtu wa kutufanyia mchango ama kutukumbuka. Na hii pesa ambayo wametuchangia ni pesa ambayo inaenda kusaidia members wetu mpaka chini kwa stage. Na kwa wale wote ambao wanafikiria kwamba hii pesa ilikulwa ama pesa ilifichwa, tuliweka mikakati na tukapanga kwamba hii pesa baada ya kuchanga tutarudi tukae mikutano na tutafanya mikutano mpaka chini kwa members wetu wa Kanduyi, na hii pesa itaenda kufanya miradi mpaka kwa stage level.
Na tunataka tukupatie onyo. Mtu mwenye unatembea tu kwa mtandao una kazi, yani ati upost Makali, upost jina Makali kwa mtandao yako ati ndio upate max mingi, ndio uende uchukue token mahali. Sikia hii. Tumetoka. Pesa ndio hii kuanzia kesho venye chama amesema zinaanza kutoka. Sisi tukifanya miradi tukikupata tunakufinya.
Bwana Makali, we ni baba yetu wa Kanduyi, tunakuomba. Kelele za chura haziwezi mzuia ng'ombe kunywa maji. Wewe chapa kazi. Tuko nyuma yako bako kwa bako hadi 2027. Wale ambao wanaeneza uvumi sawa na viongozi wenzangu watangulizi wamesema tuko nao.